Naamini na nina matumaini kwamba bado watu wengi sana wanamkumbuka baba mchungaji James Kotei. Alikuwa ni kiungo mtulivu alipokuwa katika klabu ya Simba. Hakuwa na skendo za aina yoyote, hakuwahi kuwa na utovu wa nidhamu na alijua ama alikuwa anajua nini ambacho anakifanya. Basi kuondoka kwake katika klabu ya Simba lilikuwa ni pigo la walio wengi sana, haswa wanamsimbazi wakiamini kwamba pengo la James Kotei halitozibika, ambapo alisajiliwa pia katika klabu kubwa na wengi wakamblesi aendelee mbele kwenda kufanya vizuri zaidi, lakini imeenda tofauti na matarajio ambayo yalikuwa ni ya wengi. Haaminiki kabisa kule katika klabu ya Kaizer Chiefs ambapo Kaizer Chiefs imeshacheza michezo kadhaa, lakini James Kotei hakuonekana katika kikosi cha kwanza. Rehema Kavishi ndo langu jina na hii hapa ni Dream Online TV. Unaambiwa kwamba James Kotei ni kiungo wa Simba ambaye hakuna aliyetamani aondoke kwa kuamini kwamba hakuna wa kuliziba pengo lake. Alipokuwa Simba hakuwahi kukosekana katika kikosi cha kwanza bila sababu, na alipokosekana basi pengo lake liliweza kuonekana. Baada ya kusajiliwa Kaizer Chiefs basi aliacha gumzo Simba, ila wengi waliamini kwamba ameenda timu kubwa na atapata namba kikosi cha kwanza, lakini imeenda kinyume na matarajio yaliyodhaniwa. Ukweli ni kwamba atatamani hata kurudi Simba, kwani anapitia changamoto nzito na kutokuaminika, ama anaamini kwamba anaweza kuua kipaji chake kinachoweza kufa kutokana na sababu hizi hapa. Unaambiwa kwamba kiungo wa zamani wa Simba Sports Club James Kotei amecheza mechi moja pekee kati ya nane ambazo Kaizer Chiefs wamecheza msimu huu. Ilikuwa ni dhidi ya Bloemfontein ambayo walifungwa mabao 2-0. Sasa ukweli ni kwamba atapoteza umahiri aliokuwa nao katika eneo la kiungo kwa kutokuaminiwa na kocha katika kikosi cha kwanza, ama tunaweza kusema first 11. Ndo kama hivyo James Kotei, timu yake Kaizer Chiefs imecheza takribani michezo isiyopungua 8 na ameweza tu kushiriki mchezo mmoja ambao ni mchezo wa Bloemfontein ambao wenyewe ndio waliofungwa mabao 2 dhidi ya timu hiyo kwa sufuri, lakini michezo mingine yote 7 hakuweza kucheza, sio sabu wala sio first 11, tofauti na ambavyo alivyokuwa Simba. Basi maoni ya wadau wengi wameamini kwamba James Kotei atapoteza ubora wake kama ambavyo tunaona kwa baadhi ya wachezaji hapa Tanzania wanatolewa timu fulani. Tuchukulie mfano mzuri ikiwa ni kwa Ibrahim Mo alipokuwa amesajiliwa na Simba, basi kuna ambao walikuja kuliziba ama kumzibia nafasi na kutoweza kucheza na hatimaye kiwango chake kuweza kuporomoka kwa kutokuaminiwa na Patrick Aussems mara baada ya yeye kuingia katika klabu ya Simba. Lakini ameweza kuondoka na kusajiliwa klabu nyingine, ameweza kuaminika na kipaji chake kinaendelea vizuri. Lakini ndo hivyo, ili James Kotei aweze kuendelea kuaminika, basi itafika mahala itabidi ahame timu, na wengi wanatamani ama wanaamini basi kwa sasa hivi anaweza kuwa anatamani kurejea katika klabu yake ya Simba ambapo alikuwa anafanya vizuri kwa uzuri kabisa, akilisakata kabumbu vizuri kabisa. Tutaendelea kuwaletea update zote zitakazoendelea kule Kaizer Chiefs dhidi ya James Kotei. Baba mchungaji huyu, acha maoni yako kuhusiana na James Kotei kukosa namba katika klabu yake ya Kaizer Chiefs tofauti na ambapo alipokuwa Simba. Hii hapa ni Dream Online TV. Rehema Kavishe ndo langu jina. Endelea tu kutufuatilia kwa update zingine zote zinazotokea.
Viwanja tofauti tofauti, lakini pia nje ya viwanja, ndani na nje ya Tanzania. Endelea kutufuatilia, kaa na sisi kwa habari zingine zaidi na zaidi.